Serikali imesema maandalizi yote ya kuwapokea, kuwahifadhi na kuwahudumia wageni wanaofika na watakaofika nchini kwa ajili ya mkutano mkuu wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Afrika SADC yamekamilika. Jacqueline Slem na taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na ITV na kuendelea kusema kuwa
Ya uwanja wa ndege tumekwisha panga watu wa kuwapokea wageni, na jambo kubwa la kufurahi na kushukuru ni kwamba wageni wote hao sasa watashukia Terminal 3, terminal mpya kabisa ambayo Mheshimiwa Rais ameizindua, inapendeza, na kule tayari tumekushaweka maafisa wa kuwapokea wageni wote na kuwaleta katika mahoteli mbalimbali ambao watafikia. Na baada ya hapo tutakuwa na kazi kubwa pia kuwapokea viongozi wakuu wa nchi. Kwa hali ya ulinzi na usalama, hatua zimechukuliwa kuhakikisha wageni wetu, kama ilivyo kawaida ya Tanzania ni nchi iliyo salama, ni nchi yenye amani, lakini tutahakikisha tunaweka mkazo zaidi ili hiyo amani na usalama uliozoeleka utamalaki wakati wa shughuli hii.
Mkutano huo mkuu wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC unatanguliwa na wiki ya maonyesho ya viwanda yanayotarajiwa kuzinduliwa kesho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo wenye viwanda zaidi ya 1000 kutoka nchi 16 zinazounda jumuiya hiyo wanatarajiwa kushiriki. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro amezungumzia kuhusiana na maonyesho hayo.
Mabango, mabanda, kila kitu kiko tayari, na tayari wale exhibitors wenye viwanda hivyo wameshafika eneo hili na wamekabidhiwa vibanda vyao. Kila kibanda unachokiona hapa wameshakabidhiwa, na leo kila mmoja atakuwa kwenye eneo lake ili tayari rasmi kuanza kesho wiki hii ya viwanda ya SADC.
Naye mkuu wa idara ya viwanda na ushindani kutoka SADC amesema wamelenga zaidi kuendeleza viwanda hasa vile ambavyo malighafi zake zinazalishwa kutoka nchi wanachama.
Awamu hii tunaangalia zaidi kwenye zile rasilimali ambazo tumejaliwa kama Waafrika, kwa maana ya rasilimali zitokanazo na kilimo, rasilimali zitokanazo na madini, rasilimali zitokanazo na utalii na kadhalika.
Mtazamaji, ni baadhi tu ya muonekano wa banda ya wiki ya maonesho ya viwanda akiwa yamekamilika kutoka katika ukumbi huu wa mikutano wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Jacqueline Silemu, IT.